Uvumilivu.
Nyie vijana, leo mnatakiwa mje kule barazani.
Kuna nini?
Zingatieni muda, saa 10 kamili muwe mshafika. Alafu huyu binti ni nani?
Huyu ni dada yetu mrembo, eh? Ametoka mjini.
Oh, sawa.
Kumbe wote ndio wale wale. Yaani afadhali na jana kuliko ya leo. Mbona mnanuka kiasi hiki watu wa huku?
Nusu, moyo wangu unalia. Nusu, nusu, hadithi ya majuto.
Sasa unaenda wapi na mingo yako hiyo? Na mchana wote kweli?
Nataka niende nikamtafute Belinda.
Mdogo wangu, punguza kelele.
Nataka niende nikamtafute Belinda, maana hatujui yuko wapi mpaka sasa hivi.
Hapana, usiende. Belinda atarudi.
Mbona mnanichanganya? Belinda atarudi saa ngapi? Maana mpaka sasa hivi hajarudi. Tunasubiria nini? Bado tumtafute tu.
Mganga Kindoki, mimi nimeshachoka sasa. Hii tabia ifike mahali tuiache. Hiyo hali ya kuja kunichukua na kunirudisha mimi ishanichosha. Alafu ukizingatia kuna vitu vingi na vimisi kutoka kwako. Mimi nataka tu tukae wote.
Mimi nimekuelewa, ila wewe usichokijua kuna vingi vimejificha. Haiwezekani kirahisi rahisi, kwa sababu wewe bado upo kwenye kifungo.
Kifungo? Kifungo gani hicho ambacho unakisemea wewe? Kifungo gani?
Kuna mambo mengi yakishafanyika tayari, eh? Ndio kila kitu kitakuwa sawa. Sasa wewe haitakiwi ukurupuke kurupuke, inahitaji muda.
Basi niambie. Niambie ili nijue. Niambie.
Belinda mwenye si yule pale. Si yule.
We Belinda, ulikuwa wapi? Muda wote tunakutafuta wewe. Ulikuwa wapi?
Sitapoteza muda wangu kukusafisha wewe.
Moyo wangu umebeba maumivu.
Na kupeleka ndani hivyo hivyo. Sitachukua mkono wangu kukusafisha wewe.
Nilicheka mbele ya watu, lakini ndani nafsi yangu ililia.
Umesikia? Nadhani tumeelewana. Utaingia ndani hivyo hivyo. Mimi sitoweza kukuosha.
Nilimpenda kwa moyo wa kweli, lakini wivu ulinivamia. Maneno ya watu yalinitenga, nikawa mgeni kwa aliyenizoea. Uchawi wa chuki ulipoingia, upendo kageuka kivuli. Moyo wangu unalia.
Umeitikia wito mganga Kinjochi.
Karibuni. Mnajua fika kwamba makosa mliyoyafanya ni makubwa sana. Hasa yule dada yenu amefanya makosa ambayo sidhani kama ataweza kusameheka. Sasa mimi nimeongea nao kutokana na hayo makosa. Inabidi mtoe shamba heka 5 ama shilingi 500,000 kwa makosa hayo yaliyofanyika kama fidia. Bila hivyo hapa kijiji kizima hawatokubaliana na makosa hayo. Na nyinyi mmeonekana.
Mganga Kinjochi, kwa nini sisi? Kwa nini kila siku ukoo wetu? Juzi tu kaka yangu ametoka kuchumbia, kisa si ukoo wa kichawi, mkakutoza fidia 200,000, na leo hii tena hili. Kwa nini Kinjochi? Kwa nini kila siku sisi?
Mganga Kinjochi, si tulikuwa tuna ombi moja tu. Uende ukaongee na ile familia iweze kutusamehe kwa sababu ilikosa akalifanya dada. Lakini mganga Kinjochi, kwa nini kosa tu sisi tukifanya kidogo tu adhabu yake kubwa, mara tulipe fidia shamba, mara tulipe pesa? Kwa nini sisi?
Moyo wangu unalia.
Mimi sina tatizo na nyinyi, wala nyinyi vijana wawili hamna tatizo lolote, ila inaonekana yule dada yenu ni kiburi na jeuri. Mimi mwenyewe kanionyesha dharau na kejeli mbele yenu, mmemuona pale. Sasa yule binti atawaponza, atawafanya kila siku nyinyi mnalipa fidia, kila siku mnalipa fidia. Sasa mimi cha kuwasaidieni nyinyi, nitakwenda kuongea nao kama watawapunguzieni au la, lakini hiyo fidia ni lazima mlipe.
Usiku umeshuka kimya kimya.
Tunakutegemea mganga Kinjochi, nenda ukaongee nao, tupo chini ya miguu yako, tusaidie kwa hili mganga Kinjochi.
Nyinyi msijifanye wajinga, kumbukeni kwamba yule kaka yao, nyinyi familia yenu hiyo hiyo ndio imesababisha akawa kwenye kifungo cha kichawi. Au ni nani kama sio nyinyi? Sasa leo tena mnataka kusema kwamba oh, hamtaki fidia. Maana yake nini? Kaka yao mpaka leo yupo kwenye kifungo cha kichawi.
Sasa hapo nyinyi mnataka nini? Hiyo fidia ni lazima ilipwe, ila nitawaambia wawapozeeni kidogo kama itawezekana.
Niliona nguvu ya giza, nikadhani ndio ushindi wangu, lakini nilipogeuka nyuma,
Nyamkeshi, unampiga kaka hivyo?
Unataka kujua nini alichokifanya huyu?
Wacha basi. Usimpige kaka sasa. Wewe unafanya nini?
Nenda chooni kwa mwangalia Belinda.
Nyie vipi? Mbona mmeongozana kama msafara wa viongozi? Haya, vipi mtokako?
Alafu utajua nini alichokifanya ndugu yako?
Usiku umeshuka kimya kimya, moyo wangu umebeba maumivu. Nilicheka mbele ya watu, lakini ndani nafsi yangu ililia.
Damoza, hali imeshakuwa mbaya tayari. Umetuletea matatizo.
Matatizo? Matatizo gani? Mbona siwaelewi? Yaani hamueleweki kabisa? Au yule mchafukoga amewatisha?
Moza, usiongee tena maneno hayo, kwa maana tunatakiwa tulipe fidia sasa.
Fidia? Fidia ya nini?
Achana naye. Hajui nini alifanyalo.
Majuto yananitesa moyoni, nilimuumiza asiye na hatia.
Yaani wanazidi tu kunichanganya. Naomba mnipikie ugali
Aya, nyamaza. Belinda. Aya, nyamaza.
Usiku wa pwani umetulia, upepo bahari unanong'ona, hadithi ya moyo uliovunjika, hadithi ya nusu uchi. Wivu ulinidanganya.
Unaona sasa kufanya ndugu yako? Wewe. Mbona una roho mbaya sana? Mbona una roho ya kinyama? Wewe yule si ndugu yako? Dada yako yule. Kwa nini umemfanyia hivyo? Umefurahi sasa? Umefurahi na kuuliza?
Nusu uchi, moyo wangu unalia. Nusu uchi, nusu uchi. Nusu uchi, nusu uchi, moyo wangu unalia, mapenzi yamebaki maumivu. Nusu uchi, nusu uchi, hadithi ya majuto, nilipoteza aliyemipenda. Nusu uchi, nusu uchi, wivu ulinidanganya, uchawi ukachukua